Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, tunakusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye kipindi hiki Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato, kwenye robo hii ambayo tunakuwa ndani yake kwa mwaka 2025. Na leo tumebarikiwa na watumishi wa Mungu ambao pamoja nao tutakuwa nao kwa upande huu.
Mimi ni Pastor mchungaji ya Bulikirwa Chikenza Junior, ninatoka Lukanga kwenye chuo chetu cha sekondari Lukanga.
Habari zako Pastor?
Jambo jambo.
Namshukuru Mungu kwa kukubali aliko yetu.
Asante sana.
Ndiyo, kwa upande huu
Uniite mchungaji Yanike Maulu, tunatumika katika eneo moya Lukanga, ninapokuwa kwenye chuo cha kisekondari cha tekniki hapo Lukanga.
Kwa maneno mengine, leo tunakuwa na watumishi wa Mungu wawili, Pastor Jemiel na Pastor Yannick, ambao pamoja tutakuwa nao katika uchambuzi wa lesoni ya leo ambayo ni lesoni ya saba. Na mimi ni mtumishi wa Mungu Meshak Sikwaya toka kwenye kanisa la Kanisa wa Sabato kwenye chuo cha sekondari huko Kiavinyonga. Somo la juma hii linazungumzia kuhusu mkate na maji ya uzima. Lakini kabla hatujaanza, nitamwalika mchungaji Yannick kutuweka mikononi mwa Mungu.
Asante, tutaomba. Tunakutukuza Mungu kwa ajili ya makuu yako, na asante tena kwa kutupa muda huu tuweze tena kujifunza. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu wetu mkuu ambaye atatufunza mengi na kutufunulia ukweli ambao unahitaji tufahamu katika fundisho hili. Tunaomba hivi kwa jina la Yesu.
Amina. Kwenye somo hili la saba linazungumzia kuhusu mkate na maji ya uzima, na fungu la ukariri ni kwenye Kutoka 16:26 hadi 30. Nasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku 2. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Hili ndilo neno la Mungu.
Amina.
Mchungaji Yannick, tunapozungumzia mkate na maji ya uzima na tumeona fungu la kukariri, sijui kuna uhusiano gani ambao umeupata kwenye somo hili?
Asante. Tunaposoma fungu la kukariri na limeweza kuwa wazi, kulingana na swali yako, uhusiano upo.
Ndiyo.
Kwa sababu somo linapozungumzia mkate na maji ya uzima, katika fungu lile la kukariri nimepata neno linalosema chakula, na shairi mnapoonekana neno chakula, ninaona kwamba kuna uhusiano pamoja na kichwa, kwa sababu neno mkate na hata maji ni vitu ambavyo tunavitumia kwa kula. Na sasa inaonekana huo uhusiano upo kwa sababu mkate ni chakula kile ambacho tunakitumia, na hivi uhusiano upo kwa sababu neno chakula inaambatana na hiyo mkate.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki kabisa. Tunaona uhusiano unaokuwepo. Wana wa Israeli wako wanatoka Misri kuelekea Kanaani, ni safari yao ndio tunaizungumzia kwa muda mrefu kabisa, na kwenye masomo ambayo yalipita tunaona kwamba kulikuwa njia fupi na njia ndefu. Ngalitaka Pastor Jemiel utuambie ni kwa nini kwa mtazamo wa Biblia na kwa mawazo yako, ni kwa nini Mungu aliruhusu wana wa Israeli wapitie njia ndefu, tena sio njia ndefu tu, lakini tena ni njia inayojaa na changamoto nyingi sana.
Asante sana.
Mungu alitaka tujifunze nini ama wajifunze wao nini pia?
Katika fundisho hili ambalo tunaendelea kulifafanua, ambalo tumejifunza katika juma hili, tunaelewa ya kwamba Mungu kila mara ana mpango wa kuwafundisha wana wake, na anataka wana wake waelimike, wajue ni nini mapenzi yake na watambue kama wanaweza wakaishi namna gani kufuatana na mapenzi yake.
Asante.
Ndiyo maana katika safari hii ya wana wa Israeli kwenda Kanaani, kulikuwa rahisi waweze kupita katika njia fupi na wafike salama, lakini Mungu akakusudia, yeye ndiye alikuwa akiongoza safari na akakusudia wapite katika njia ndefu, sababu alijua ya kwamba kuna namna vile mtu anaweza akajifunza kupitia changamoto mbalimbali, na zile changamoto zilikuwa zikiwaimarisha na kuwafundisha vitu vingi na kutambua ukubwa wa Mungu. Na walifika Kanaani, wamemjua Mungu, wameona vitu mbalimbali na elimu wameipata ya kimungu.
Asante sana.
Asante sana.
Pastor Yannick, kulingana na jinsi somo tumeisoma, Kumbe Mungu aliwaandaa wana wa Israeli ili kwamba wajifunze kupitia matukio fulani fulani. Sisi leo kama Wakristo tunapojiandaa kuenda Kanaani ya mbinguni, mara nyingi tunadhani ya kwamba kuwa Mkristo ni lazima mtu asiteseke tena. Je, hata leo Mungu anaweza kutumikisha changamoto katika maisha ya Mkristo ili kwamba imfunze kitu fulani kweli?
Asante kwa swali. Najua maisha yetu inapojaa na changamoto, hata kwa wale ambao wameamini pia changamoto zipo. Sio kwamba sababu umemwamini Mungu changamoto pia zitakuwa zimeenda mbali. Changamoto zipo kwa sababu maisha ya yule ambaye ameamini Mungu anapitia tu changamoto mbalimbali, na zile changamoto sasa huenda zinakuwa na fundisho mbalimbali ambazo Mungu anakusudia mwanadamu aweze kujifunza.
Asante Pastor. Sasa itakuwa ni tofauti gani kati ya Mkristo ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yake na yule ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Wote wanapopitia changamoto, ni tofauti gani kati ya Mkristo na yule asiye Mkristo?
Kuna tofauti kwa sababu yule ambaye ameamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye anapopitia changamoto, anapopitia jaribu, mateso mbalimbali, kwake anakuwa anatumaini kwamba Mungu ambaye ameamini atamsaidia kutoka katika ile changamoto. Na mbali ya kuamini kwamba Mungu anaweza kumsaidia, hata yeye changamoto inapomfikia anatosha fundisho nyingine ambayo itamsaidia katika maisha yake ya kiroho, na anatumaini hata siku moja kwamba hata hiyo mateso si kwamba yataendelea, hata ni ya muda.
Asante sana, Mungu akubariki Pastor.
Asante.
Tunapoendelea na somo hili, siku karibia ni tatu zimepita tu, wanafika kwenye jangwa na wanafikia mahali fulani hawana maji ya kunywa, wamekosewa na maji. Unajua kwenye jangwa jua ni kali na hitaji ya maji inajileta siku baada ya siku. Walipokosa maji wakasema maneno ambayo wanaifashwa kuyasema, lakini walipofika mahali ambapo kuna maji tena ni machungu, maji machungu, wanahitaji maji mazuri. Lakini Mungu akafanya muujiza, akasema Musa, weka kijiti kwenye maji na maji yakawa matamu. Hapo Mungu alitaka kutufunza nini kupitia hiyo tendo aliyoifanya kupitia yeye na Musa? Alitaka afunze wana wa Israeli nini? Hata sisi leo alitaka atufunze nini?
Mafundisho ambayo tunayapata katika kile kisa, Mungu ana namna nyingi ya kuwafundisha watoto wake. Kwanza, namna vile mnavyosema, na anapotufundisha anatufundisha kwa kutenda, anatufundisha katika vitendo. Tunajifunza kupitia vitu mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvitenda. Ndio maana walipofika hapo, iliwezekana Mungu aweze kusema na neno moja na maji yawe matamu, lakini aliposema uweke kitu, inamaanisha kazi ambayo tunaweza kutenda kwa ajili ya kupata kitu kizuri ambacho kinakuja kwa faida yetu sisi wenyewe. Mungu hataki tukae na tungojelee baraka zake bila kufanya kazi fulani. Anapenda katika baraka ambazo tunaweza tukazipokea, lakini sisi pia tuwe tumechangia kupitia kazi ambayo tutaitenda katika kupokea baraka hizo.
Asante sana. Kwa hiyo Pastor, una shauri gani? Wewe ni mchungaji wa kanisa la Adventista wa Sabato na sehemu nyingine unatumika tena shuleni. Unaweza kuwashauri nini wale wanafunzi ambao wana imani kubwa katika Mungu kiasi ya kwamba wanaomba pasipo kutenda?
Nitawashauria wale wanafunzi, endapo mbali na kumtegemea Mungu, wasiseme kwa sababu wamemtegemea Mungu hawatafanya kitu. Lazima wafanye kitu kwa sababu Mungu anatenda wakati anaona mtu mwenyewe anashirikiana naye katika kufanya sehemu yake. Mungu anapofanya sehemu yake, anahitaji na mtu mwenyewe naye afanye sehemu. Kwa hivyo wanafunzi wasifikirie sababu wameomba, sababu wanamtegemea Mungu hawatajifunza, hawatafanya kazi kwa kutumika. Lazima watumike, wajifunze, kwa sababu wanapoomba na pale yao hiyo sehemu yao ya kujifunza, Mungu anatenda makuu na anahitaji tushirikiane pamoja naye.
Okay. Kwa hivyo namshauri yule pia ambaye anaomba kwa ajili ya mke mwema aombe, ndiyo, akisubiri katika kungoja wakati wa Bwana, lakini pia kwamba Mungu anafanya kitu kushirikiana na huyo mtu. Huyo mtu wao akizunguka zunguka kwenye makanisa kumwangalia mtu. Huwezi kwa ukiomba unapobaki chumbani unasema Mungu atakuletea mke mwema.
Na anapoandaa mazingira.
Aha, aandae pia mazingira. Asante, tunamshukuru Mungu kabisa.
Ndio.
Jambo linalonishangaza sana kwenye kisa hiki cha wana wa Israeli kwamba inaonekana ya kwamba ukaidi wao ama rebelio yao ilikuwa ya kujirudilia siku baada ya siku, kwa sababu Mungu amewapatia maji yamekuwa matamu, lakini siku zilizopita, baada ya siku chache tena, wakati wanahitaji chakula, eh? Wanapohitaji chakula, Mungu anawafanyizia Tena muujiza. Ni kwa nini unadhani ya kwamba walikuwa na manunguniko yaliyokuwa yakirejelea siku baada ya siku? Leo wanahitaji kitu, Mungu anawafanyizia. Kesho wanahitaji kingine, badala ya kukumbuka kile ambacho Mungu aliwafanyizia, tena wanasahau, tena wananungunika, tena wananungunika. Musa, ungalituacha bora tufe huko hivi na hivi na hivi. Unadhani ni kwa nini manunguniko yao yalikuwa yakirudilia siku baada ya siku?
Kwanza manunguniko yao yalikuwa yakirudilia.
Mm-hmm.
Kwa kifupi tunaweza kusema walikuwa wanakoselewa imani. Walikuwa hawajamwamini yule aliyewaita kutoka katika utumwa, aliyekuwa amewaongoza kupitia vipindi mbalimbali, na mtazamo wao ulikuwa ukitazamia vitu ambavyo vinaridhisha mahitaji yao kwa saa ambayo wanahitaji.
Ndio.
Hawakuwa wakitazamia vitu vya mbele, hawakuwa wakitazama historia.
Okay.
Kama vile tunavyojifunza kwamba vitu vinavyokuja tunaviandaa kupitia vile ambavyo tunavitenda leo, lakini vya leo tunavyoweza kuvitenda kupitia ambavyo tumevipitia.
Okay.
Sasa wao hawakuona waliovipitia, walikuwa pia hawana mtazamo wa mbele wa kungojelea vitu vinavyokuwa vya faida. Walikuwa wakijiridhisha, walikuwa wakiridhika na maisha ambayo wanayapitia. Ndio maana wanapohitaji jambo wananungunika, wanapopata suluhisho wanasahau, kwa sababu tena kumekuja lingine shida ambalo wanataka tena nalo liridhishwe.
Asante.
Hiyo ndio iliacha wanaonekana kama wamerudilia uasi, wameendelea kurudilia uasi.
Asante.
Asante.
Kumbe ni jambo lenye busara kila mara tu kukumbuka ni vipindi vigani katika maisha tumevipitia, kwa sababu hakika tunapopitia changamoto, sio kwamba changamoto ambalo tumekabiliana nalo leo ndio changamoto la kwanza tangu kuzaliwa kwetu. Tukiwa na muda ya kukumbuka siku fulani kulikuwa hiki na Mungu akanifanyizia hiki na hiki ikawa, ili itatupatia imani hata kukabiliana na changamoto za leo. Mungu akawabariki, akawapatia kware na chakula toka mbinguni, wakala kabisa. Mungu akawashughulikia. Kuna miujiza fulani ambayo Mungu alikuwa akiyafanya, miujiza karibia 4 hapo. Kwa siku 5 alikuwa anawapatia chakula. Na sio tu aliwapatia chakula, lakini pia siku ya Ijumaa alikuwa anatoa sehemu niseme mara mbili hivi. Na chakula hiki hakikuwa kikiharibika kuanzia Ijumaa hadi Sabato. Jambo lingine ni kwamba siku ya Sabato sasa hapakuwepo na kitu ambacho kilikuwa kikija, hakuwa chakula ambacho kilikuwa kikitokea. Pastor Yannick, unadhani ya kwamba kisa hiki ama miujiza hii ina malengo gani? Inatufunza nini leo?
Kisa hiki cha miujiza mbalimbali katika juma ambayo Mungu alikuwa akitenda yana mafunzo mengi. Ya kwanza inaonyesha kwamba Mungu ndiye anashughulika katika maisha yetu.
Asante.
Ili kuwapatia wana wa Israeli chakula ilikuwa kuonesha kwamba Mungu ndiye anashughulika maisha yetu, tunavyovipata vinatoka kwa Mungu. Kitu ya pili, alipotoa sheria, namna umesoma Ijumaa siku 5 walikuwa wakichukua chakula. Siku ya Ijumaa wanachukua maradufu, yani wanachukua sehemu kubwa ambayo itawasaidia hata kwa siku ya Sabato, na sehemu hiyo hata ilikuwa haiharibike. Inaonesha sheria ambayo Mungu alikuwa ameitoa hata ile ya Sabato ya amri ya 4.
Asante.
Kwa sababu Mungu anahitaji siku 6 tutumike, siku ya 7 tunapumzika. Hata na leo anahitaji pia katika siku 6 tufanye shughuli zetu zote kwa kutafuta chakula na mambo mengine. Siku ya 7 ni Sabato ya Mungu, tunahitaji kustarehe.
Asante. Kwa wale watu inaonekana chakula yao ni tofauti na chakula ambayo tunaikula leo. Kulingana na jinsi Mungu alikuwa anawatolea kwao, nadhani ya kwamba ilikuwa rahisi tu kutopiga chakula siku ya Sabato. Sasa sisi katika mazingira yetu kuna watu wanaokaa katika eneo la baridi, wengine kwenye eneo la kivukutu, wengine wakisema tukiandaa chakula siku ya Ijumaa, Sabato inafika imechacha, sijui. Hata sisi kwetu leo, je, tunaweza kushika utaratibu huu na kuandalia ili kwamba siku ya Sabato usifanye kazi yoyote kweli, ama haturuhusiwi kupika chakula ikiwa sisi wagonjwa?
Kama vile tulivyoanza fundisho hili, wanatuambia kwamba Mungu aliwapitiza katika njia ndefu ili wajifunze.
Asante.
Inamaanisha ni miongoni ya mafundisho ambayo Mungu ameifundisha ulimwengu kuhusu ibada ya Sabato.
Ndiyo.
Na siku zetu Mungu tunapoendelea kuishi, Mungu anaendelea kutufundisha kupitia maendeleo. Ndiyo maana hata kama mazingira na hali ya dunia imebadilika, kuna eneo za baridi, kuna eneo za kivukutu, kuna vitu ambavyo Mungu amekubali dunia ivigundue kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amin.
Ndiyo maana wale wanaoko katika eneo la baridi kuna namna wanaweza wakatunza vyakula ili wasimuasi Mungu katika siku ya Sabato. Wale wanaoko katika eneo za kivukutu nao pia kuna namna wanavyoweza kutunza vyakula. Si kwamba Mungu alikubali maendeleo yaonekane ili tu aone dunia imeendelea pasipo lengo la utukufu wa jina lake.
Asante.
Kwa hivyo kwa maneno mengine hakuna sababu awaye yoyote ambayo inaweza kufanya kulingana na mazingira yangu hii amri ya Mungu sitaishika.
Ndio.
Kwa sababu hii ni mojawapo wa amri 10 za Mungu, amri ya nne.
Ambazo Mungu alizitoa na ni mafundisho ambayo Biblia inasisitiza sana, na ndio maana alikubali wana wa Israeli wapite katika njia ili wafike huko wanapojua kanuni hiyo, na sisi kwetu lazima tushike kanuni hiyo.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Amina.
Baada ya hiyo wakaendelea na safari, wakafikia tena mahali ambapo wanahitaji maji, na sio tu wanahitaji maji, wakanungunika tena na wakamwambia Musa, mbona kiu inatuua? Mungu akamruhusu Musa, akasema, Musa, piga mwamba na maji ikatoka. Lakini kitu ambacho nakishikilia hapa kwenye lesoni inasema ni Jumanne kwenye maji toka mwambani. Mahali hapa anasema Bwana aliwapa Waisraeli maji licha ya kutokuamini kwao, malgre leur incredulité, okay, lakini akawapatia. Mbona leo kwenye Mathayo 11:12 inasema ikiwa tutaomba tukiamini tutapata kile tunachokihitaji. Kwa nini hao watu wao walipewa kitu ambacho hata hawakuamini? Je, hata leo Mungu anaweza kutolea kitu pasipo sisi kuamini? Mbona imekuwa kama imani ndiyo shurti ama ndiyo kitu muhimu kwanza ili kwamba tujibiwe? Pastor Yannick, unaweza kutusaidia namna gani hapa?
Mungu hata leo anaendelea kutolea vitu hata endapo hatuamini. Kwa sababu kuna vitu vingi tunavyopewa kwa bure, hata hatukuomba, hata hatukufanya kwanza, hata na kuzaliwa kwetu tulipoumbwa hakuna yule ambaye aliomba Mungu anasema aumbie.
Okay.
Pumzi ambao tunaopumua ni kitu ambacho Mungu alitupa, ni kwa neema tunaipewa bure. Na ni vingi sana ambavyo Mungu anatendea maisha. Tukisema tunahesabu makuu na vitu ambavyo Mungu anatendea maishani mwetu, pengine hata tutaweza kupata hesabu ya vile vitu. Ni kusema hata leo Mungu anaendelea kutupatia vitu endapo hata hatumwamini, wale wazuri wabaya. Kuna shairi ambayo inasema jua linapoangazia linaangazia wote pasipo ubaguzi, na kwa wote, hata na kwa yule ambaye hakuiona.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki kabisa.
Asante.
Kwa hivi ni lazima tuendelee kumtumainia Mungu katika maisha yetu. Anaendelea na safari huyo Musa na wana wa Israeli ambao walikuwa karibia 600,000 hommes, sans compter les femmes et les enfants. Sema ilikuwa ni taifa, ni kundi kubwa kabisa, na hapa kuwepo mitambo na nafikiria kwenye mazingira haikuwa rahisi kuongoza watu wengi. Lakini Biblia inaeleza kwamba walipofika kwenye jangwa, baba mkwe wake ambaye anaitwa Jéthro kama Reueli akaja pamoja na mke wa Musa huyo Sipora pamoja na Gershom mtoto wake na Eliezer. Musa aliposikia kwamba baba mkwe yuko anakuja, akaenda akatoka kwa ajili ya kwenda kutana na yeye, na akamwambia, mwanangu, kile unachokifanya kitakuua. Tafuta watu ambao ni wacha Mungu, watu ambao ni wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ni watu wenye uwezo na tabia njema, wapate kusimamia kundi la watu 1,100, makumi tano, sijui 10. Na Musa akakubali hiyo. Lakini unaposoma kwa undani sana inaonekana kwamba huyo Reueli hakuwa Mwebrania. Musa ni Mwebrania, sio tu ni Mwebrania, lakini pia ni mwongozi hata wa Waebrania. Nikisema ni mtu ambaye yuko karibu na Mungu zaidi. Kwa nini Mungu asijifunue kwake kwa kumpatia yeye binafsi directly, kuambia Musa, anasema Musa utavunjika? Kwa nini akaenda kutumikisha mtu ambaye nimwite kwa maneno mengine ya kwamba si Mwebrania, na si kwa Mwebrania ni ruhusu tena nani niseme ni mpagani? Kwa nini Mungu alimruhusu? Ama kinatufunza nini leo sisi?
Kwa swali hili tunaelewa namna ya ushindaji wa Mungu. Namna ya utendaji wa Mungu anajifunua kwa mtu mwingine kwa ajili ya maendeleo yako wewe. Inamaanisha ya kwamba kwanza Mungu anataka tutumike katika umoja, na jambo lingine ni kwamba baraka zetu zinaweza zikapita katika mikono ya mwingine ili tuweze kuendelea.
Ndio.
Kinatufundisha jambo lingine kwamba kuwadharau watu unakuwa umesahau hata baraka zako, kwa sababu yule ambaye alionekana kama mpagani kwa mtazamo kupatana na nafasi ya Musa mbele za Mungu, lakini Mungu akampatia hekima ya kuweza kumfundisha Musa kazi ambaye ni muongozi, ambaye ameongoza zaidi ya watu 6,000, ndio kwa wale ambao ni wanaume ambao wanahesabika hapo. Tena yule baba yeye alikuwa hana, hatujui kama ameongoza kundi gani, lakini Mungu anampatia ujuzi wa kupanga kazi. Na jambo nzuri ni kwamba Musa alikuwa na moyo wa kusikia mashauri, kwa sababu alielewa ya kwamba baraka na maendeleo Yanaweza yakatokea hata kwa watu ambao wanadharaulika, na mara nyingi Mungu anatumia wanaodharaulika ili sisi ambao tunaonekana tunapojiwazia kwamba tunaendelea tubarikiwe na kuendelea.
Asante. Lakini hiyo ni mojawapo wa sifa ambazo nimezipenda kwa mtu ambaye ni kiongozi, kujishusha kiasi ya kwamba usikilize mashauri yanayotoka kwa watu wa chini. Mara nyingi tunapokuwa viongozi tunadhani kwamba sisi wenyewe ndio tuna neno la mwisho la kuzungumza, kama ni kutoa matangazo, kama nini, mimi nimesema, mimi nimesema, mimi nimesema. Nadhani ya kwamba ni jambo la hekima na la busara kwa unyenyekevu wote kwa tukisikia kile ambacho hata mtu wa hali ya chini anaweza kututolea, kwa sababu Mungu pia anaweza kumtumikisha. Basi yani, katika mtazamo wetu wa leo sisi kama Waadventista wa Sabato, kama sio wote, lakini baadhi ya Waadventista wa Sabato, tunaamini ya kwamba kanisa letu la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la kweli la Mungu. Eh? Ikiwa Mungu anaweza zungumza na kanisa lake ni la Waadventista wa Sabato, okay? Na tumekuwa na katabia watu wa moja moja kwenye Wasabato wamekuwa na katabia ka kuwaona watu wengine kama hawafai. Tunaweza kubadili mtazamo wetu namna gani kuwaona wale ambao Waislamu, wa Catholics, watu wengine kama watu kwa tunawaita mataifa, wapagani.
Ndio.
Okay.
Asante kwa swali, mchungaji. Swali ni nzuri. Wasabato tunaalikwa kubadili mtazamo huu, kwa sababu wale wanaofikiria kwamba nje ya kanisa la Wasabato watu wa Mungu hawako wanadanganyika.
Asante.
Mungu ana wana wake hata nje ya kanisa la Wasabato.
Ndio.
Tungelibadili mtazamo kwa kuweza kufuatilia lengo ya kutambua kwamba Mungu ana upendo kwa watu wote.
Asante.
Yeye anahitaji watu wote waweze kuokolewa, hana ubaguzi kabisa, na ndiyo maana wale walio nje tungeliwapenda, wao pia ni watu wa Mungu ambao wanahitaji wafahamu ukweli, na Mungu anasema hata ana kondoo zake nje ambao watakaosikia sauti watakuja na kuingia katika zizi lake.
Asante.
Ndio tuwapende, tutambue kwamba nao pia ni watu wa Mungu, wana kile ambacho kinaweza kuacha Mungu alialika ili wanapokuwa hawajui kweli, anatualika sasa kuwaelezea kweli na tuoneshe upendo kwao, nao wataingia. Nao pia wanaweza hata kuchangia kwa kutusaidia katika njia mbalimbali.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki kwa hili.
Asante.
Limenibariki na kusaidia na kubadilisha mtazamo wangu kwa watu wa madhehebu mengine. Mchungaji Jemiel, je, katika maisha yako halisi kuna kitu fulani umejifunza kwa watu wa madhehebu nyingine kinyume ya Waadventista wa Sabato?
Kwa kweli
Na ikiwa ndio, ni kipi?
Kwa kweli kuna mafundisho mengi ambayo yamenibariki kupitia madhehebu mengine, na ninaelewa kwamba ni Mungu ambaye ananifundisha kupitia hicho.
Okay.
Ukitazama madhehebu mengine, kwa kweli sisi kufuatana na imani ya kibiblia, ninaamini ya kwamba tuna ukweli kufuatana na imani ya kibiblia, lakini kuna vitendo fulani ambavyo shetani anaendelea kushawishi kanisa la Mungu na tunaendelea kutenda kwa mazoea ya dunia na tunapotoka kidogo hivi katika vitendo fulani.
Asante.
Ndio maana ninapotazama makanisa mengine yananifundisha kufanya matengenezo katika tabia fulani, kama vile ninapojifunza kupitia Roman Catholic ambao kwa kweli mbali ya imani yao, lakini wanajua kuheshimu pahali pa ibada.
Asante.
Ukiwatazama namna vile wanavyoabudu, unaelewa ya kwamba wanaelewa kwamba wako mbele za Mungu. Ukijifunza ni makanisa mengi, hata kuna wale mashahidi wa Yehova ambao wamesikia yale ambayo Mungu Yesu aliwaambia kuhusu kuwafanya watu kuwa wanafunzi, Kazi ya utume.
Okay. Kazi ya utume.
Kwa kweli wamejitoa kwa kupeleka habari njema katika dunia, wamezunguka nyumba kwa nyumba, wanafundisha habari njema, ambacho shetani mbali ya kweli ambayo tunakuwa nayo ametuzuia.
Asante.
Wengi tumekuwa wazembe kwa kupeleka mambo kama na yale yale. Yamenibariki kupitia makanisa haya. Kuna mengi sana singeliweza kuyataja hapa kwa sababu muda nao hautaturuhusu.
Asante. Kwa hivi namshukuru Mungu hakika kwa kuwa hata nje ya kanisa kuna kitu ambacho kimetubariki. Basi nje ya kanisa kuna kimoja ambayo wewe pia kimekubariki nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato, umepata kitu fulani katika kanisa la nini?
Kuna mambo mengi ya kadhaa ambao tunaweza kuyafunza kwa wengine wasio wa Sabato, ambao tunajifunza ukiangalia kwa wale ambao ni kanisa la Wapentekotisti ambao unaona wanapenda sana Mungu.
Asante.
Penda maombi, unakuta kwamba wanaweka maombi kama kipaumbele, na ni kitu kizuri ambacho tunaweza jifunza kwao.
Asante.
Ukienda katika hata dhehebu zingine kama ile ya Waislamu, ni kanisa linalowajali sana mayatima na wajane. Unakuta ni jambo njema sana ambao tunaweza kuiga kwao. Ni kusema kwamba sio kwamba yote ambao wale wa nchi ya dhehebu isiyo ya Wasabato mambo yote wanayoyafanya ni mabaya. Hapana, kuna mazuri ambayo tunaweza kuyaiga.
Asante.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu hakika. Tunaposoma kwenye mahali pa ufafanuzi kwa mwalimu kwenye sehemu ya tatu kwenye matumizi maishani, hiyo kipindi cha tano, inasemeka hivi, inasemeka kwamba Mtume Paulo akirejelea muujiza wa maji yanayotoka mwambani huko Rafidimu, anasema kwamba Yesu alikuwa huo mwamba kulingana na Wakorintho wa kwanza 10:4. Na katika simulizi hilo watu walinungunika na kumjaribu Bwana kwenye Kutoka 17:2. Katika Malaki 3:10 tunaalikwa pia kumjaribu Mungu. Sasa kuna utofauti gani kati ya kumjaribu Mungu kwa njia chanya na hasi, na tunaweza kumjaribu Mungu na njia isiyo sahihi? Kwa maneno mengine nifupishe tu swali nikisema hivi: wana wa Israeli walimjaribu Mungu, na inapoelezeka kwamba walimjaribu haipendezi, lakini hawakufanya jambo njema. Lakini kwenye Malaki wanatualika kumjaribu Mungu. Ningetaka mtueleweshe hiyo kujaribu inatofautiana kwa nini? Ama kujaribu Mungu ambayo inahitajika ndiyo ya namna gani, na hiyo inayokataliwa ndiyo ya aina gani?
Asante. Ukiangalia mashairi ambayo walitoa pale Kutoka na hata ile Malaki, jaribu ambayo wana wa Israeli waliyafanya inakuwa tofauti na ile ya Malaki.
Okay.
Ile ambayo wanatualika ni ile ya Malaki. Ile ya Malaki ni nzuri kwa sababu ile anasema munijaribu, ni katika njia ya kusema munipime.
Asante.
Mupime, eseye, na muangalie kama jibu itakuwa namna gani. Tofauti na ile ya Kutoka ni jaribu ambayo mnakuwa kama mnashurutisha mtu kwa njia ya kutesa, unajaribu mtu kwa njia ili malengo ya ashindwe.
Na malengo ya kumshindisha. Okay.
Ashindwe kwa sababu ile ambayo tunaita tentation.
Okay.
Ashindwe. Lakini lile aliko ambalo wanatualika ni kufanya ile ya kama ya Malaki, ile ni tofauti ya kupima ambayo ni tofauti na ile ya unashurutisha mtu kwa kumwekea shida fulani ili aweze
Asante.
Ndio.
Tunashukuru. Je, kuna kile ambacho unataka pengine kuongeza?
Ndio, ni sio kwamba ni kuongeza, ila ni kuzungumzia tu kama yale ambayo Pastor Yannick alizungumzia, amefafanua vizuri. Ni katika namna ya kuonyesha kwamba kuna wakati tunapomjaribu Mungu ili tuweze kutafuta mawazo yake yatuelekee. Wakati unafanya kitu unasema ninatenda hiki ili mawazo yake yatazame pahali ninapokuwa. Na kuna wakati tunajitenda jambo fulani, na tunapotenda lile jambo tunamjaribu katika namna ya kumuweka katika njia ambayo shetani atadharau, jina lake linadharaulika. Ile ni jaribu na lile lingine nalo ni jaribu.
Asante.
Sasa katika Kiingereza wanaeleza vizuri kama vile wanasema to test na to tempt.
Okay.
Ile ni mambo mawili ambayo yanatofautiana vizuri katika Kiingereza, lakini Swahili inasema ni jaribu tu.
Asante.
Ndio.
Tunawashukuru sana kwa uchambuzi wenu. Mungu awabariki kabisa.
Amina.
Pastor Yannick, kwa kifupi ungalitaka mtu ashike somo lipi? Pengine kwa dakika moja tu, kwa kifupi, kwa somo la leo.
Kwa somo la leo, mkate na maji ya uzima, ninaiga kwa fundisho hili kwamba mwana wa Israeli walipotembea walipata mafunzo mengi. Musa alifunzwa katika uongozi. Sisi kama viongozi tunaalikwa kuigwa kwa Musa kile ambacho alichofanya kwa kukubali shauri ya yule mzazi wake. Na pia kingine kwa upande wa wana wa Israeli, tuepuke manunguniko, tuepuke kutokutambua makuu ambayo Mungu alikuwa ametutendea zamani, lakini tuitambue kwamba Mungu anakuwa kwa upande wetu na anatusaidia katika hata hali mbalimbali za shida tunazo.
Asante, Mungu akubariki Pastor Yannick. Pastor Jemiel, kwa dakika moja, ni nini watu washikilie kwenye somo la leo?
Fundisho hili linafundisha kujishusha miguuni pa Mungu.
Asante.
Ninapenda sisi sote tuelewe ya kwamba Mungu jambo lolote ambalo anatutendea ni katika lengo ya maendeleo yetu binafsi.
Asante.
Anatuelekeza katika njia fulani, si kwamba anataka tupate na majaribu, lakini anapenda tutambue ukubwa wake na tujifunze jambo fulani kuhusu upendo wake.
Asante.
Na jambo la mwisho ni kwamba tunapokuwa waongozi tukubali Mungu yeye ndiye aongoze pamoja nasi ili baraka zote ambazo ameziandaa kwa maendeleo yetu katika uongozi ziweze kutekelezwa vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Basi Mungu awabariki sana. Yesu ndiye maji ya uzima, yeye ndiye mkate wa uzima. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ukampokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako, hakika hutakuwa tena na njaa, hutakuwa tena na kiu ya uzima. Mungu awabariki. Mmoja ambaye yuko tayari kutuombea anaweza kutuombea.
Tunalihimidi jina lako Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kuelewa neno lako. Kubali neno hili liweze kukomaa vizuri katika mioyo yetu na mtazamo wetu ubadilike kufuatana na wingi wa fadhili zako, kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Pastor Yannick, tunafurahi sana kwa kubali aliko letu. Mungu akubariki.
Nami nashukuru.
Tunafurahia kwa uchambuzi wako.
Asante kwa baraka hizi.
Asante Pastor Jemiel, Mungu akubariki.
Amina.
Asante kwa kubali aliko letu. Tunawaalika wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Toward Jesus TV kusubscribe kwenye channel hii na kuwasambazia watu kwa wingi sana, ili kwamba tuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watakaoenda mbinguni na kupunguza idadi ya watakaopotea. Mungu awabariki.
Amen.